Bwana, sitobadilisha uamuzi wangu kwa sababu haiwezekani, au sio bwana? Yaani jasho langu mwenyewe lije linisumbue mimi kama nilivyo, yani nilivyofanya ni hivyo hivyo, sijakosea lolote. Ushangaa unaniambia mimi nimekosea, nimekosea nini?
Shemeji, unajua sisi ni watu wazima sawa.
Ndio,
Yule ni mtoto. Kama amekosea, unajaribu kumsamehe. Yaani haifikii mpaka yaani sio vizuri, yaani sio picha nzuri mpaka mtu umempikia kumpa
sikiliza nikwambie, mimi nishafanya mambo hayo mara kibao, lakini kila nikifanya yani kama ndo namzidisha. Sasa yani fika hatua yule mtoto ameshaniambia mimi nimetembea na mke wake. Hivi kweli wewe kuniambia mimi nitembea na mkewe yule? Eh?
Amefikia huko.
Kaniambia mimi nimetembea na mkewe. Umeona bwana? Sasa mimi kweli kutembea na mkewe? Eh? Wewe huoni kama lazi kaanza mwenyewe?
Uamuzi uliochukua sio mzuri. Yaani ule ni uamuzi wa mwisho kabisa uliotakiwa ufanye.
Sikiliza. Mimi nimefanya vile kwa sababu yule mtoto asikii. Nimesema vya kusema, ina maana mtu aseme na nini tena? Nikaamua mimi niseme vile. Muona bwana, ili ndio.
Unajua shemeji, sikiliza shemeji. Uamuzi uliochukua ni mkubwa. Wewe ungenishirikisha. Yaani ungenipigia simu tumweke kikao huyu, tuongee naye wote tukiwa watatu. Mimi najua angenisikiliza tu.
Mimi nakwambia asinge kusikiliza yule. Yule hajanielewa mimi, aje kukuelewa wewe. Si rahisi.
Mimi dada mimi ndo amenikabidhi. Sawa?
Ndio.
Nimlee. Mimi ananiheshimu sana na ule msingi ule wa nazi. Mimi ndo nilompa mpaka unamuona sasa hivi anauza nazi kwa jumla na kajenga kibanda chake kile.
Ndio.
Lazima angenielewa tu.
Mimi nakwambiaje? Bwana shemeji, sikiliza bwana nikwambie. Mimi nilichokifanya ni sahihi. Wewe kama unaona si sahihi, bwana shemeji, wewe achana na mimi. Kwa sababu gani? Wewe unamtetea yule.
Sio kama namtetea, yaani yule jambo la kukaa naye nimezungumza tu kwamba ungenishirikisha, yaani usingefikia uamuzi huo, ungenishirikisha kwanza. Tungekaa naye sasa wote wawili, mimi kama mjomba wake, maana mjomba ni mama, mimi kama mama sasa ningesimama kama mama.
Ndio.
Japokuwa mwanaume, ningesimama kama mama, ningemsema yule na angenyoka.
Asemeki, yaani nishindwe kumsema mimi, kumsemea kubali yule. Yule sio mtoto shetani yule.
Atayaona
Sasa unamtetea nini yule? Yule si mtoto shetani. Mambo anayofanya ni sio kibinadamu kabisa yule.
Ndio nimepita kwake sijamuona.
Mimi nimeona sawa sawa kumfanyia vile.
Yaani hizi habari hizi nimezisikia tu. Nilipotoka kwa mjini nimepita kwake sijamuona, ndio maana nimekuja kwako shemeji. Ila nikarudi tena pale.
Anampiga mkewe.
Mimi nitaenda kuongea tuone mimi anijibu.
Wewe kama atakusikia sijui. Akikusikia jicho langu hili hapa. Njoo ulitie mchanga.
Mjomba bwana, nimekuja ujio huu uliokuja. Nimesikia kuna malalamiko. Ah, majeni kidogo anakuwa na nani eh? Kuna kidude kimeingia mama yangu.
Ndio kijiko tu mjomba, kijiko.
Haina shida, ipo Yesu na mwenyewe. Mjomba, kuna habari nimezisikia. Sijajua ni kweli au anakusingizia mjomba wangu.
Habari zipi mjomba hizo?
Nimesikia wewe sasa hivi unatongoza wanafunzi. Mke unaye, unatongoza wanafunzi, unamjeulia baba yako. Tangu afya mama yako sasa hivi wewe umekuwa wewe ni kidume, wewe ndio jabali, wewe ndio kila kitu. Watu mpaka wanafikia wanakuogopa kupishana nao mtaani. Ni ya kweli haya mjomba au ni maneno maneno tu ya watu?
Unajua mjomba, miongoni mwa watu wenye akili timamu nilifikiri naye mjomba huyu. Lakini nimegundua mjomba akili wewe huna.
Mjomba unanitusi.
Hapana, sikutusi mjomba. Wewe mjomba akili huna. Na hisi ushapita kwa ndangi, sasa kujaza maneno. Umeona bwana? Ili mali tuje kukofishana na wewe mjomba. Sasa mjomba nikwambie kabisa. Mimi sasa hivi kwanza wewe mzee yule simiti baba. Mimi na mitandangi.
He? Ah, kumbe niliambiwa ni ya kweli. He? Yaani baba yako mzazi unaosema tena unamwita ndani.
Mimi simiti baba, wewe na mitandangi. Umeona bwana? Na mjomba nimekuheshimia kweli kweli mpaka nakuta mjomba. Na vinginevyo ningekuta jina lako. Yaani nimekuheshimia sana ndio maana nakuta mjomba ujue. Mimi mjomba na mji wangu na mke wangu na maisha yangu. Sasa kama mimi sio nimetembea na mwanafunzi, mimi nishakuwa. Kama sio mke wangu nimempiga, mimi nishakuwa. Kama yaani maisha yangu mjomba mimi usinifuatilie, yaani masuala wote ongea masuala ya kuleta wewe umekuleta nini mjomba hapa?
Sasa hapa tunaanza kupata picha kwamba niliyoambiwa ni ya kweli. Umefikia kunitusi mimi kwamba unaniona mimi sina akili. Mimi ndio nimekufundisha wewe maisha tangu mama yako afe, dada yangu huyu afe, mimi ndio nimeanza kukufundisha wewe maisha. Hela ya kwanza kabisa ya msingi wako kuuza nazi kupeleka mjini, ni nani aliyokupa? Mimi ndio naona mimi sina akili sasa hivi.
Kisa na kibanda, sio maana yake.
Haijalishi. Tulia basi, haijalishi shilingi ngapi unipa. Wewe pelekea sio nipa shilingi 5,000, sio shilingi 6,000, nimeweza kununua nazi kwa mzee nani, kwa mzee nani kule. Kwa mzee si mzee nani, siku nimeweza kununua nazi pale za 30 40, nikaanza peka sokoni. Sasa hivi msigo itakuwa hela yako ilikuwa shilingi 5,000. Kama gani mimi nitakupa mara mbili yake, maana itakuwa shilingi 10,000. Naye na wewe una nauli wala nini na hisi. Umekuja nini, umekuja kipanga. Sasa tusumbuana mjomba. Bana kama una shughuli gani bwana, wewe nenda tu mjomba.
Mjomba, kwani wewe uko sawa sasa hivi wewe?
Timamu kabisa mjomba, mimi nipo.
Mimi ningekuomba bwana twende hospitali.
Mimi mjomba siendi hospitali kwa mganga kienyeji. Mimi mjomba niko timamu kabisa unaponiona hapa.
Mjomba umefikia huko?
Unajua mjomba mimi nakuheshimia. Ili mradi tusiendelee kukorofishana sana mjomba, wewe fanya mchakato hapo uondoke. Mjomba niko safi kabisa.
Au ndio tatizo lishakuvaa tayari?
Kama tatizo unajua wewe, mimi sina tatizo.
Hapa ndio nilipata kitu. Kweli nilichoambiwa ni cha kweli. Huko mjomba unapoelekea unajitafutia, yaani unajitafutia matatizo. Kiukweli kabisa, yaani unajitafutia matatizo, matatizo, matatizo.
Mjomba mimi nishakuchoka mjomba, fanya mchakato uondoke. Na nashukuru kwanza mke wangu hapa nyumbani amekuwa hayupo kwa sababu hata chakula hujakula umeambulia maji. Na ndio maana maji mkutana na vidudu vidudu. Mjomba mimi nishakuchoka, nenda.
Kumbe mjomba umenielekea huku juu.
Na kama ningejua mjomba ningekutilia hata sumu na wewe ufe.
Kumbe hauko sawa.
Tunasumbuana tu mjomba, mjomba, mjomba kitu gani? Mimi mamangu atakufa. Ndio yaani mamangu ananizaa atakufa. Atakuwa mjomba na wewe nani bwana mjomba? Wewe nenda tu mjomba bwana.
Sawa, mimi naenda.
Nenda.
Mimi naenda.
Mimi huyo ndangi nishamkataa, huyo ndangi na wewe anko bebe tamaa zako. Na wewe umenikuta mashetani yangu ametulia sasa hivi, yaani kama ningekuwa bunduki nishakupiga hata bunduki sasa hivi.
Sawa, mimi naenda.
Nenda.
Ukitaka ukuta usinijulishe.
Na hata kama nikifa usije kuzika.
Ona yupo kama chizi.
Kwa hiyo wewe ukizungumza hivyo unakuwa kama umechoka eh?
Niambie.
Alafu kutakuwa kuna mfumo kwenye kichwa chako unakuwa unapushi tomato sauce.
Mm. Mm.
Tomato sauce ipo katika maeneo ya pua. Ipo katika mfumo wa nini unajua? Mfumo wa pumzi. Ndio maana unafanya osh osh. Sasa ipo siku unafanya osh osh, siku yako kwanyu unakufa. Ujinga huo.
Ah, we. Kwa sababu wewe ndio mtu wa serikali ndio unajua kila kitu.
Umenikumbusha. Jana wamekuja watu wamepigana na mke wake damu chururu. Nikaangalia, nikamwangalia mwanamke kumbe alikuwa nishamtongoza zamani. Nikasema, "Eh, mjumbe nini tena nipate?" Nikamfanya sasa.
Mbuzi kafia kwa muuza supu.
Nikamfuata. Nikamwambia sikia, huyu dume anaonekana wewe mkubwa, atakuwa. Huyu mwanamke mwache hapa. Wewe uende. Na kweli angeweza kumua dume la miraba minne. Sikajipindua akaondoka. Usiku acha nimnyatie. Kanikubalia.
Mm.
Nimenyung'unya. Nimenyung'unya. Nikwenda bwana mjumbe, mume wangu akija, mtu atakuwa yule. Basi tena usiku wa manane kanikubalia.
Na lazima unani huu. Sasa najua kwamba kwa sehemu salama.
Na mimi ndo serikali.
Wewe serikali huwezi kugombana nayo, huwezi kupingana nayo.
Sasa unagombana na serikali? Tukiacha hiyo.
Mm.
Wewe bwana, kama umenichoka mimi niondoke bwana. Hiyo sio maana umenichoka mimi. Na ujue kabisa kama ukinichoka mimi unajua umenichoka serikali. Kwa hiyo umenichoka.
Hamna, tuendelee. Ha?
Kumbe ndo mtu akamiliki kama ile nyimbo ya taarabu ya Kutumanyoro.
Mm. Mm. Mm.
Asiye kasoro ni Mungu, ni Mungu, hata yule boda boda kupewa. Wewe utakuwa hujakamilika, nikusamee. Sawa. Bwana, tukiachana hiyo. Ndugu yetu Bwana Wali wa Nazi, jahazi inazidi kupotea.
Kweli kama ni mtu zidi kubugujwa.
Unabugujwa. Sisi kama marafiki zake lazima tuhakikishe tunaenda kumsaidia. Tunamsaidiaje? Tunalifanyaje hapa? Huyu tunafanyaje?
Yaani hapo na yule babake
Lazi ile make sio kama mtu akutupatupa tu yule nafasi yake.
na lazi ya baba inakaa siku 40 inazunguka. Ikija kumpata. Imempata. Sasa yule shampata.
Ndio maana zamani tukamwambia waheshimu watoto, waheshimu wakubwa, waheshimu wazazi. Lakini wazazi wake akawa anaona kama vile panya, anajibu vile vile anavyosikia jisikia yeye.
Hiyo nayo kuja kutoa mkubwa.
Sasa ndio limepigwa ngata sasa. Balaa yote tunaipata sisi. Mizimu ya baba Ndangi yote. Yule bwana tena sasa hivi haina radhi na yeye. Mzee katumbukiwa kinyongo kawa watu wa Kisiju. Ndio vile. Na yule baba ukiangalia ndio babake mzazi, sio wale wa kurukaruka au unabahatisha.
Ndio. Eh. Ngata ile.
Sawa, ndio nimekuja kukwambia. Sasa hivi nitaitoa unyonge. Lakini katia chini mimi namiminia. Ina maana ukisikia na mimi nimemkatia chini. Alafu nisiweze kwa vipi?
Utaweza?
Sikuweza nikatia chini nusu mifupa ni bogojoe. Sasa nikatia na mimi namiminia hivyo hivyo. Nakwambia ukisikia mimi. Afu mimi si serikali akileta kesi kwangu napindua.
Haya.
Naambia akaja akamchungulia mke wangu. Kumbe nimemkatia chini. Basi ndio hivyo tutaonana.
Basi sawa.
Haya. Acha niende. Sawa. Ah. Sawa. Ndio hivyo.
Haya.
Ukisikia nini tena usi?
Haya sawa.
Ila na wewe ndio hivyo.
Haya.
Wewe utakuja kufa siku moja. Shauri yako. Haya bwana.
Haya.
Utaniambia semeji wewe.
Utangu. Chikoli moto.
Chuma!
Chikoli moto.
Chuma!
Chikoli moto.
Asanteni sana. Mimi kama mjumbe wenu nimwaita hapa, nadhani leo kulingana na mazingira ya mvua nimewafanya wananchi wangu kuja wachache sana. Lakini hii haitufanyi sisi tukasitisha kikao chetu. Jamani, hamna mtu asiyojua tatizo ambalo lipo katika kijiji chetu. Umeanza mambo yako hayo. Tupo katika mambo ya serious haya. Jamani, leo nitakuwa na ajenda hizi tatu. Ya kwanza kufungua kikao, ya pili mangineo au maoni, la tatu kufunga kikao. Na nishakifungua kikao. Jamani, swala linalotubabaisha hapa ni la ngata bwana Waliwanazi.
Ndio.
Waliwanazi sasa hivi anafanya vitu hapa mpaka watu wanaogopa kukaa katika kijiji chetu. Wageni hawaji.
Kweli mjumbe.
Kwa hata mimi kuwekeza inakuwa ni ngumu katika kijiji hiki. Na wapo watu niliongea na wazungu wanataka kuwekeza katika kijiji hiki, lakini tangu mitika mitika ya Waliwanazi wamefanya kuogopa katika kijiji hiki. Sasa nyinyi kama wananchi wangu wa kijiji hiki cha Tugawe, je, tunalifanyaje hili swala?
Ni kweli. Maana wali wa nazi ana ngata. Hata sasa imeshakuwa ngata, yani ni ngata kubwa sasa. Kwa sababu ngata haitibiki hospitali, haitibiki sio kwa mganga kienyeji, sio kwa mganga jadi. Ngata sio labda sio uende umuite shehe au padri, haitibiki.
Mjumbe, inatakiwa ifike kipindi tuzungumze masuala ya msingi kwenye kijiji chetu. Sawa? Sasa tunaitana hapa tunasumbuana. Juzi tu hapa kuko jirani wabakana. Hii mmekalia kimya, mmenifumbia macho. Leo hii mnatuita hapo na kijiji, mnatuambia wali wanazi na ngata. Sio kweli. Mtu kufanya mambo yake ni kosa, jamani, eh?
Bwana Kitono, bwana Kitono.
Nini?
Subiri.
Sasa wewe ina maana
Wewe
Mjumbe.
Ananitukana.
Wote wanangata.
Sio wanakutukana.
Mjumbe anangata huyu.
Ah, wananitusi hawa.
Kama mwenzie.
Umesikia?
Haiwezekani amtetee.
Aswa.
Yaani tunazungumza
Na alafu sio kama wanakutukana. Tunazungumzia swali la wali wanazi. Wewe kuku sijui wamebakana, wewe hayo mazungumzo kikao kingine hiyo.
Kweli kabisa. Yanatokea wapi?
Sijui nini? Sio kweli.
Sasa wewe ngoja kwanza maana niinuke. Ina maana upo pamoja na wali wa nazi? Hivi ngata aliyoko na wali wa nazi wewe unaijua?
Wewe unapofikiria wewe wale wanazi amekosea kitu gani? Ina maana yeye kumpiga mkake ni kosa?
Sasa anachokifanya nafikiri kipo sahihi.
Eh, yuko sahihi.
Wewe upo pamoja na wali wa nazi nini?
Mjumbe, niruhusu nimkange kibao kimoja.
Hebu nisikilize Bwana Kitono.
Ah, wewe ukiwa kama serikali.
Hapana. Huyu pamoja naye.
Ugomvi wa nini jamani?
Yuko pamoja na wali wa nazi huyo.
Nisikilize Bwana Kitono.
Shemeji acha ugomvi.
Juzi tu mama Angel huyu hapa kamwagia maji bila sababu. Na shuhuda huyu mwenyewe.
Hebu ngoja kwanza chini.
Au unasemaje mama Angel?
Kwanza wewe unajielewa? Au wewe na wewe na wewe na wewe wali wanazi wote lenu moja. Mimi nilipokuwa amedondosha ndoo yangu nilimkosea nini?
Mjumbe unanitukana mbele ya wanawake?
Sio na kutusi. Mama Tupele.
Be.
Ili jambo liko ndani mwako. Na wewe ndio unajua uzito wa hili jambo. Unachangia nini?
Ni kweli mjumbe, hiki kikao unachokiita ni kina maana sana pia kwangu mimi. Maana hata na ndani kwenyewe ni hatari. Haeleweki. Moto kila siku ndani ya ndoa, kila siku. Sijui hata mwenyewe nifanya nini. Yaani umefanya jambo kitu sahihi kabisa kutuita hapa wanakijiji wote tukutane.
Angekuwa ananyanyaswa, asingenenepa. Mwili wao unapotea wapi jamani?
Kwanza wewe una raha mwanzo anatesa taratibu.
Mjumbe, mjumbe, mjumbe. Sababu
Sasa tulia bwana wali wanazi.
mjumbe unanifuatilia.
Ndio uje na upanga bwana. Afadhali wale umefika.
Mjumbe unanifuatilia sana. Siku nimekuta na mke wangu umesimama naye. Leo mjumbe unanijadili. Ama zako ama zangu mjumbe.
Angalia kwanza.
Bwana wewe. Bwana kwanza. Ukifanya kwanza nikupongeze.
Mimi wewe kwa sababu kwanza nilikuwa ninakusikia.
Hongera.
Wewe mimi nilikuwa ninakusikia unanitetea. Yaani wewe jabali mwenzangu. Sasa nikwambie kitu kichono. Hii ngoma yeye haijaisha. Hii ngoma nyumbani kwa mama Atupele.
Mimi nakufahamu vizuri wewe.
Yaani huko nyumbani kwa mama Atupele huko. Baba huko haukai. Unasikia makike yako.
Eh bwana wewe.
Unanisikia kitu. Mimi hii nyumbani.
Nenda baba.
Mimi baba hii nyumbani.
Yeye anaona sawa tani anavyochukiwa, tena kila dawa hataki kushauriwa.
Na utasikia.
Tambo halina data, utaribu vocha wewe, wanamuita ngata, Nyangoswe mwachie mwenyewe, atayaona si anataka ya ulimwengu, atayaona wanafundisha kwa vitendo,
Kwa nini mwanamke kwenda kule bila kuniambia mimi?
heshima
Basi pale
anampiga.
Nini?
kikao hata sijui. Ni mjumbe ndio aliweka hiki kikao, katuita wote.
Hakuna hata mjumbe wala kitu gani. Wewe ndio umetoka hapo umeenda kule kwenda kuambia.
Kikao chenyewe nilikuwa sijui kabisa kama kuna kikao. Nimefanya kuitwa tu kuja kufuatwa.
Nani ulimwaga? Uliniaga?
Sijakuona ndio maana nikaamua kwenda.
Hujaniona wapi? Mimi nalala wapi?
Ulikuwa nyumbani wewe?
Sasa kwa nini hujaniaga?
Sijakuaga.
Sasa
Ulikuwa upo, nitakwambiaje wakati ulikuwa upo? Nina simu.
mwanamke ushaanza kunipanda kichwani unajua, ushaanza kunipanda kichwani. Wewe ndio umewashawishi wenzao kina tuza kuko siku ya kitu gani? Ndio ndio kulisema, haina lolote. Kwa kile kikao wewe ndio unataka maneno mbele.
Hapana, Matupele wewe ni unagubu.
Kwa
Niache. Hebu niache, nimeshakuchoka mimi.
na mimi nitakutoka vile vile.
Yaani ni unangata.
Kama niwe na ngata, niwe na sufuria, niwe na tenga, hiyo shauri yako.
Na nitaondoka kwetu, ndio nitaondoka.
Nenda. Nenda, nenda, nenda. Kwanza na kwanza bora sio nitawe hata ningekuwa mwanga potelea mbali.
Mwanaume unagubu kama mchawi.
Kwanza mimi na watu ndani, kwanza wewe kibonge mimi mbamba. Unaniumiza bure tu kuna nani utaitoa pressure wewe.
Mbona hujasema siku zote huja kusema leo?
Ndio nitasema sasa.
Mbona hujasema?
Nenda. Alafu uone ukamenda pungukiwa kitu. Nenda. Kama wale mama yangu na kwa wewe ukufa wewe kitu gani?
Nimechoka, nimechoka.
Nenda.
Nitaondoka.
Nenda. Tena nakuacha.
Wache peke yako.
Nakuacha wewe, bibi yako, shangazi yako na kile kiatu pale pembeni nakiacha.
Nimechoka. Ndio, nitamlea mwenyewe mwanangu.
Nini mimi? Kwanza unamjua nani? Unamjua nani? Unamjua nani?
Nimekuchoka, niache.
Nenda sasa.
Njoo na nitaondoka.
Toka toka nenda nenda.
Ndio, niache. Mwanaume gani unagubu kama mchawi?
Unataka kutoka sio kama nitawe pale ndio kwa nitawe wewe mwanga kabisa.
Na nimechoka, nimechoka kabisa.
Utaona. Na bahati yako umekimbia nitakukata miguu wewe na una mjumbe na kidudu gani?
Subutu.
Kwanza mchuzi wa kuku ndo na mahindi kweli kweli.
Amefanya nini shemeji?
Mchuzi mkubwa.
Kafanya nini?
Wewe mchuzi wa kuku hala yako. Angalia.
Yaani umefikiaje huko Batupele kweli? Shemeji mimi nitembee naye. Kweli umenichoka na nitaondoka.
Wewe
Toka hapa.
ningekunywa supu leo kelele. Mimi pesa ile mimi nisumbui bwana, mimi sema mimi ndo mwenendo wangu ndio huu. Hii mama Tupele, mama Tupele. Ndio mama Tupele kuja na nani mama nani mwingine.
Niambie mke wangu.
Poa.
Na pesa. Sasa hivi nani hivi? Elewi. Nikuchukulia mafuta ya kula hivi.
Mafuta ya kula nazidisha.
Mafuta ya kula yanazidi? Mafuta ya kula yanazidi, si unaona hivi vitu msitu.
Nani? Bwana mimi mambo yako.
Nini? Niambie mke wangu.
Jana nitakuongelea lakini ni usiku.
Kifua kama msumari.
Bana mimi naongea maana nini?
Haya, niambie.
Kwa hiyo nikwambie mume wangu. Naomba ruhusa niangalie wazazi. Shana.
Hamna mke wangu. Nimefurahi kwanza kusikia hivyo. Yaani mke wangu, kitu ambacho kinachohitajika kwanza kuwathamini wazazi. Hilo ni jambo zuri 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 na ndio linavyotakiwa.
Sio na ruhusa afu anaenda video nyumbani.
Hamna. Siwezi
Mbona ubali kwa haraka?
Unajua kwa sababu ulivyoniambia wazazi. Wazazi ni Mungu wa pili. Huu lazima tunawatii wazazi, tusikilize. Yaani unavyoniambia wazazi, siwezi kuleta pingamizi tena. Ila ungeniambia sio shoga sio nani? Singekubali.
Asante.
Kweli kabisa. Unavyopenda na kifua chako kama msumari.
Bali tuongee jambo la maana.
Wewe mimi nakuruhusu. Yaani kila safi. Hivyo ndio inavyotakiwa. Lazima tuwathamini wazazi, tuwaadili wazazi. Yaani wewe hata nisipokuambia wewe unaenda.
Sasa ondoka mimi huko afu nje kuna ingiza videmu ndani. Ma wewe mambo yako mengine nakujua.
Hamna. Siwezi kuingiza wanawake.
Kome kome ruhusu.
Ninavyokupenda kipenzi changu mwenyewe.
Kome ruhusu.
Mimi nakuruhusu. Kila safi wewe nenda.
Kwende.
Wewe hata kama wewe muda wote, hata kama sasa hivi. Wale si wazazi.
Mbona ruhusa yako wewe?
Wale wazazi natakiwa waheshimike. Lazima yani sisi, yani sijui nikwambiaje mke wangu. Sina kipingamizi juu ya wazazi.
Ah, kama ruhusu.
Ila kama una mambo mengine usidanganye.
Wewe na mashaka naye kuja kuambia tu fasta fasta ona kama leo na mashaka naye.
Kwa sababu umeniambia kwa wazazi, ila ungeniambia si shoga yangu, si nani? Hapo kidogo ndio kuna ugumu. Ila wazazi. Wazazi unajua kwamba ni Mungu wa pili wale. Kwa lazima waheshimike. Sawa?
Ah, asante kama ruhusu.
Usijali mke wangu, mimi nawe tena. Nakupenda sasa.
Basi kaingia mtu ndani wewe.
Hawezi kuingia mtu bwana.
Nitaweka kamera kila kona huko.
Wewe weka hata kama wewe fanya vyote. Siwezi kufanya.
Ah, poa.
Basi wewe usijali mke wangu.
Ah, wewe kwa maji ya kuoga.
Haya poa. Kweli fanya hivyo.
Mbona mwanzo ulikuwa hauna hiyo wazo?
Tena nini?
Poa, sija ndio maji ya kuoga.
Basi sawa, fanya hivyo.
Poa.
Haya.
Asiingie mtu.
Wazazi ndio kitu muhimu.
Wewe nenda kabisa kuchoka, nenda sasa.
Ndio naondoka.
Nenda.
Ndio naondoka.
Na nakuja mwenyewe nakushinda miguu vile vile.
Nakwambia naondoka.
Nenda.
Ndio.
Unataka kunisumbua bwana ndio mambo.
Mwanaume gani wewe?
Nenda bwana bwana, nenda.
Usinishike sasa, niache, niache.
Nenda sasa, nenda nenda nenda. Nataka kunisumbua mambo jinga, nenda.
Ndio naondoka.
Hapo hapo alafu wewe shika, kutoka. Unachelewesha. Nenda, unataka kunisumbua bwana mimi. Hivyo kaka wanawake wewe mwanamke kabisa eh? Nenda nenda nenda. Nenda nenda nenda. Toka hapa, nenda nenda.
Niache. Mwanaume gani kwanza?
Ndio popote unapoenda mwanaume, mimi ndo niko hivi hivi.
Nimekuchoka. Baba umemtukana.
Kwani babako wewe?
Watu huko wanafunzi umewatongoza.
Ndio.
Yaani vurugu mechi, mwanaume gani wewe?
Na kwanza nakwambiaje mimi wewe nimebugi tu, nimebugi.
Vijana wenzako wote wanakusema wewe, kwani wewe nani?
Mimi ndio wali wanazi.
Na bora hata mwanangu nilivyoamua kumtanguliza mapema, nilijua tu hili swala.
Na nakwambiaje atupele mimi sio mwanangu, na ndio maana sikumuuliza kama mpeleka mtu wapi.
Utalijua mwenyewe bwana, mwangalie minywele yake hii.
Unauma nini wewe? Umerogo nini wewe?
Ndio naondoka.
Mimi nikae kwanza nisumbuke na wewe.
Kwenda zako huko, mwangalie sura yako.
Mtu bonge mimi niko nakaa.
Kaa peke yako, kaa chini humu ndani. Na naondoka.
Unataka kunisumbua bwana. Hivyo mimi kwa sababu nikae nisumbuke kwa sababu wewe mpuzi nini wewe?
Nakwambia niache.
Nenda zako bwana wewe, kibonge tu wewe.
Sawa, nakwambia.
Mwewe mkubwa wewe. Nenda nenda nenda.
Kila siku domo domo.
Nenda bwana wewe. Nyanyua.
Kila siku domo domo.
Nyanyua.
Wewe mwanaume gani?
Nenda.
Nakwambia niache.
Nenda.
Niache.
Haya, jishushe basi, jishushe uondoke.
Bahati mbaya nakwambia.
Nenda bwana wewe, unanisumbua. Jishushe pesa, nenda. Usirudi tena huku.
Ndio.
Nenda.
Ndio naondoka.
Mwana kwenda. Nenda huko.
Hautanikumbuka nakwambia.
Nikukumbuka kwa nini? Nikukumbuka kwa lipi mwanangu wewe?
Utaona nakwambia, kaa peke yako.
Nenda bwana wewe, utanikumbuka mimi kwa mambo yangu.
Nakwambiaje?
Eh.
Nasubiri.
Zile vitu gani? Nenda huko. Nenda kwa umbege wenyewe mbovu sina nenda huko. Na ukiondoka leo nenda chumba kingine. Kwanza nyumba ninayo, wala unisumbua sumbua nini wewe? Mwenda wazimu nini wewe? Mpuzi mkubwa wewe. Eti mama tupeleke, mama tu. Uko mama tupeleke gani utakunisumbua? Mimi ndo wali wanazi. Sumbuliwi. Mpuzi wewe.
Vipi tena?
Kule. Huku.
Nini tena?
Huku shemeji.
Nini?
Shemeji. Huku.
Nini?
Shemeji anaumwa.
Anaumwa?
Ndio.
Nini tena?
Mimi sasa sijui nimemkuta anaumwa. Anaumwa yuko peke yake. Ana ule ugonjwa sio wala jana. Anaumwa, fanya haraka twende.
Anasumbuliwa na nini tena?
Mimi sijui nimemkuta anaumwa yuko peke yake.
Kwani mkewe hayupo?
Hayupo mkewe na mwezi sasa hivi.
Hayupo?
Hayupo, yuko peke sasa hivi pale.
Kaondoka.
Kaondoka. Fanya haraka tuondoke.
Sawa, nimekuelewa mke wangu. Hebu twende ndani kwanza. Nitaenda kumchukua nani mjumbe, nitaenda naye, usijali.
Ah, fanya haraka, fanya haraka.
Ondoke mke wangu. Sasa niende na mimi niende peke yangu, naambiwa mwenyewe. Lazima nimchukue nani mjumbe.
Ah, fanya haraka.
Vipi mjumbe?
Huyu bwana ndugu yetu wali wa nazi hatupo tena naye duniani. Nyama.
Mjumbe unasema kweli?
Kabisa.
Inna lillahi.
Na inavyoonekana kabisa kwamba huyu bwana kama wiki mbili alikuwa anaugua ya maradhi.
Ah.
Sababu alikuwa peke yake.
Si alikuwa na mke?
Ni kweli kabisa. Lakini mkewe alikimbia kwa sababu huyu bwana ana ngata. Baada ya kupata ngata, yale mauzi ambaye mkewe anapitia akawa ameyashindwa, akaamua kuondoka.
Ngata?
Hey.
Ngata ndo nini?
Ewa. Mama, ngata ni mtu ambaye amepewa radhi na wazazi wake. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua wali wa nazi. Hivyo basi ikapelekea mpaka mkewe kuondoka ndani ya humu nyumba. Ina maana amekufa hembwege hembwege peke yake. Sisi tumekuja hapa, mlango umefungwa, tumefanya kusukuma. Alikuwa na ngata. Kwa ngata mama ni radhi. Na radhi haiwezi kupona. Kusema labda utatibiwa hapo ukapona, hapana. Ukipewa radhi basi. Hivyo basi akakosa msaada kwa haraka.
Baba yako ni yuko wapi?
Baba yake yule si wameshakorofishana, kampa ngata ile, hawaelewani. Na ndio maana tunaambiwa kila siku tuweni karibu na wazazi wetu, tuwaheshimu wazazi wetu.
Hapo kwa mke angemsaidia.
Mwenyezi Mungu ametoa, lakini leo Mwenyezi Mungu ametoa. Hatuna kumlaumu.
Hey.
Na mbaya zaidi, marehemu amekufa kifo cha kembwege.
Mjumbe,
Nasema kitu ambacho kipo jamani.
Hapo sasa unamsemanga marehemu. Hapa tumekutana tujadiliane kuhusu mazishi. Wewe tena umesema marehemu amekufa. Kweli ni sahihi mjumbe?
Hapana. Nazungumza kitu kama serikali tuangalie jinsi ya kuhifadhi mwenzetu.
Anazarau wazazi waliomzaa, ona yupo kama chizi kizaza. Yeye anaona sawa tani anavyochukiwa, tena kila dawa hataki kushauriwa. Tambo halina data, utaribu vocha wewe, wanamuita ngata, yangoswe mwachie mwenyewe, atayaona si anataka ya ulimwengu, atayaona wanafundisha kwa vitendo, atayaona anadharau wazee, heshima anampiga mkewe, anadharau wazee, heshima anampiga mkewe. Ngata,